Na marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe papa hapa kwenye taarifa za KTN leo chaguo lako. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Naam, bila kupoteza muda basi tunaanza taarifa zetu ambapo ndege iliyokuwa imembeba Rais Uhuru Kenyatta kuelekea Dubai ililazimika kurejea humu nchini kufuatia vita vinavyoendelea katika taifa la Yemen. Ndege ya kijeshi iliyokuwa imembeba rais ilifaa kupaa katika anga ya taifa la Yemen hadi katika nchi ya milki za Kiarabu ambapo angeabiri ndege nyingine hadi nchini Marekani kuhudhuria kongamano la kibiashara la Milken Institute Global. Na mnaarifiwa na mwelekezi wangu kwamba taarifa hiyo ingali jikoni inatayarishwa na pindi itakapokuwa tayari basi itakuwa ni wenye kukuwasilishia hapa studioni. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba idara ya trafiki hapo jana ilitoa takwimu zinazoonyesha kwamba idadi ya wanaofariki barabarani mapema mwaka huu ni kubwa mno ikilinganishwa na mwaka jana. Idara hiyo hata hivyo ilitaja usafiri wa bodaboda kama mbinu hatari zaidi inayochukua maisha ya Wakenya wengi. Agnes Penda alizuru maeneo kadhaa ya barabara kuu za hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa inaonyesha ni kwa nini usafiri huo ni hatari zaidi.
Ni matukio ya kila dakika na hiki si kivukio. Hii ni barabara kuu ya Mombasa Road katika eneo la GM. Tizama jinsi kila mara pikipiki zinavyovuka upande mmoja hadi mwingine wa barabara hii kuu, barabara ambayo wakati wote ina magari yaliyo katika mwendo wa kasi. Lakini bila kujali, wengi wameonelea kuvuka namna hii badala ya kutumia barabara kama inavyohitajika kisheria. Picha za kubeba zaidi ya abiria mmoja ni za kawaida hapa, na zile za kukiuka sheria zinazowataka wao na abiria kuvaa kofia maalum au helmet na fulana za kung'aa pia hupuuzwa. Taswira hii ni tofauti na matakwa hayo. Kulingana na idara ya trafiki, Wakenya 174 wameangamia mwaka huu tu kutokana na ajali wakiwa wameabiri bodaboda, lawama ikiwa kwa waendeshaji hao kwa kukiuka sheria.
Pikipiki ilikuja for convenience. An example, wewe madam, umeniambia upeleke kwa Standard Group. Kuna vile naweza enda paka Airtel. Nikifika pale Standard Group, na bisect na kufikisha kwetu.
Kutoka barabara ya Mombasa Road tukaelekea ile ya North Airport, ni kipande cha barabara kilomita 2 kutoka eneo la Cabanas hadi Taj Mall Embakasi. Ni barabara iliyotajwa mwanzoni mwa mwaka huu kama barabara hatari zaidi nchini, lakini hilo halijawatisha wengi, hasa waendeshaji wa bodaboda. Tunashuhudia sheria zikivunjwa peupe na hatari inayokodolea macho watumizi wa bodaboda. Na njia za mkato wanazotumia waendeshaji hawa kuvuka upande mwingine wa barabara ni za kuogofya. Vidaraja hivi vilivyowekewa wapita njia sasa ndiyo njia ya bodaboda. Waendeshaji wanadai kuwa hamna njia mbadala zilizotengewa wao kutumia.
Unapata Thika Highway bridge imetengewa, hata kuna bodaboda zinapita juu, watu wanapita juu, viwete wanapita ama vilema wanapita juu. Lakini hapa kama mwenye alijenga hii hakuwa anatufikiria, hakutuweza popote.
Na huku wakilaumiwa, waendeshaji hao wamekana kuhusika kamwe na uvunjaji wa sheria.
Maaskari wetu ile kitu yenye wanafanya sio kuangalia makosa ya kitu, ni kama wako na mbinu ya kutafuta kitu kama pesa.
Kulingana na shirika la NTSA, idadi ya waendeshaji bodaboda inaongezeka kwa 9,000 kila mwezi na kuifanya kwa vigumu kuwadhibiti.
We want to bring sanity. You carry more than one passenger, you board a motorbike without a helmet, and we are on you, and we are not relenting.
Wauzaji bodaboda wametakikana kuziuza zikiwa na helmet na jaketi hizo, bodaboda kuwekewa bima, abiria mmoja kwa kila bodaboda, abiria pia kuvaa helmet na fulana za kung'ara, waendeshaji nao kuhakikisha wamepata leseni. Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, nikirejelea ile taarifa yetu kuu ni kwamba ndege iliyokuwa imembeba Rais Uhuru Kenyatta kuelekea Dubai ilazimika kurejea humu nchini kufuatia vita vinavyoendelea katika taifa la Yemen. Ndege yake ya kijeshi iliyokuwa imembeba rais ilifaa kupaa katika anga ya taifa la Yemen hadi katika nchi za milki ya Kiarabu ambapo angeabiri ndege nyingine hadi nchini Marekani kuhudhuria kongamano la kibiashara la Milken Institute Global.
Safari hiyo ya Rais Kenyatta kuelekea Marekani ilianza jana mwendo wa saa 1 katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Rais Kenyatta alikuwa anasafiri kuhudhuria kongamano la mwaka 2015 la Milken Institute Global, Los Angeles, California. Ndege ya rais ilifaa kupita taifa la Yemen hadi nchini Dubai, ambapo angetumia ndege nyingine kuelekea California. Lakini safari hiyo ilitatizwa kutokana na hofu ya kiusalama kutokana na vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Saudia na waasi wa Houthi, ambapo wamekuwa wakishambulia taifa la Yemen. Ujumbe kwa vyombo vya habari kutoka kwa mnenaji wa Ikulu Manoah Esipisu unasema kuwa rais alilazimika kurejea hapa nchini kwani iwapo angeruhusiwa kupitia anga ya Yemen, maisha yake yangehatarishwa pakubwa. Ndege hiyo ilitua katika uwanja wa ndege wa kitaifa JKIA dakika chache kabla usiku wa manane. Maswali ibuka ni je, washauri wa rais wanachukulia kwa umakini usalama wake? Japo safari za kila rais hupangwa kwa siri, kabla ya rais kusafiri mazungumzo hufanywa na wakuu wa usalama kwa mashauriano na mamlaka ya viwanja vya ndege. Kisha ndege anayoitumia rais hupewa jina na nambari za siri. Kutoka hapo rubani wa ndege anawasiliana na mamlaka ya kimataifa ya viwanja vya ndege kuhusiana na mataifa ambayo ndege hiyo itapitia. Iwapo mipango hii ilikuwa tayari imewekwa, ikawaje kwamba ndege iliyokuwa imembeba rais iliruhusiwa kutumia anga hatari? Je, walijua wakati gani kwamba iwapo angetumia njia iliyokuwa akipitia usalama wake ungehatarishwa?
Ignorance. Somebody didn't know, and they ought to have known. Well, in judiciary, or rather in the law, we say ignorance is never a defense. So we expect to see heads rolling on this one. This is very, very serious. But again, I assure you nothing will happen.
Hadi sasa hakuna tahadhari ambayo imetolewa na mamlaka ya kimataifa ya viwanja vya ndege dhidi ya kusafiri kupitia anga ya Yemen. Je, huenda kuna tahadhari iliyotolewa ambayo washauri wa rais hawakujua kuhusu? Au huenda walijua na wakapuuza?
If this was a serious situation as it was, return home, the KDF could break the protocols and call their counterparts, the defense forces of those nations, and say, hey, we in a distress. They have military bases out there that could receive the head of state.
Hii si mara ya kwanza ambapo maisha ya rais yameonekana kuwekwa hatarini. Aliporejea nchini kutoka nchi ya Uholanzi kwa vikao vya kusikiliza kesi dhidi yake katika mahakama ya ICC, rais na naibu wake waliruhusiwa kusafiri kwa kutumia gari moja, picha ambayo alipokea shutuma kali. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, safari ya rais kuelekea Marekani ilikamilikia hapo. Kongamano hilo lililopaswa kuanza Jumapili linawaleta pamoja wataalamu wa masuala ya kiuchumi duniani. Rais alitarajiwa kutumia nafasi hiyo kuwavutia wawekezaji mbalimbali. Nicholas Omboa, KTN Leo, Nairobi.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC Halakhe Waqo amesema kwamba kusimamishwa kazi kwa mwenyekiti wake Mumo Matemu pamoja na naibu wake Irene Keino hakutositisha kamwe shughuli za tume hiyo. Wakati huo seneta wa Nairobi Mike Sonko na katibu Mutea Iringo walifika mbele ya tume ya EACC na kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufisadi. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Tarehe 22 Aprili, wabunge 330 waliunga mkono kutimuliwa kwa mwenyekiti wa EACC Mumo Matemu pamoja na naibu wake Irene Keino kwa madai ya kutotekeleza wajibu wao ifaavyo. Kileo afisa mkuu mtendaji wa tume ya EACC Halakhe Waqo alijitokeza kujipiga kifua kwamba Matemu awe asiwe kazi itaendelea.
Nguvu ya tume haiko kwa watu binafsi. Nguvu iko kwa sheria. Sheria zote ziko na sisi na tunatekeleza wajibu wa sheria, na nawahakikishia ya kuwa hakuna chochote ama vyovyote vile vitaweza kutu tatiza ili tuweze kutekeleza kazi zetu.
Halakhe anasema kwamba madai ya ufisadi yanayoikabili tume hiyo ukiwemo mzozo wa uuzaji wa jengo la Integrity pamoja na barua iliyoandikwa na Jane Onsongo na Irene Keino kwa Rais Kenyatta wakimtaka Mumo Matemu ajiuzulu kwa kile walichokitaja kwa uongozi butu na utovu wa maadili hayataathiri utendakazi wao.
The issue about this building is under very serious investigations. And we are not doing it alone because we are a tenant in the building, therefore we are an interested party. We are partnering with the CID.
Wakati hayo yakiarifiwa, katibu wa kudumu aliyesimamishwa kazi Mutea Iringo na seneta wa Nairobi Mike Sonko wamehojiwa leo na tume hiyo. Wawili hao wamepinga madai dhidi yao.
I want them to expedite the investigations Either charge me before any court of law or clear me, because I miss my office, I miss my work.
Hata hivyo, Wakenya wanahisia mseto kuhusu iwapo wana imani na waliosalia kwenye tume hiyo.
Wakubwa wao kama walihusika kwa njia moja ama ingine, pia mpaka wadogo pia wameiga.
Vile wamewatoa, hiyo tume ni kama imeelekea kuisha, maana wale walipo hawezi nini weza kazi bila hao.
The leaders of the EACC are still competent, are still in a better position to fight corruption, if only they are given the chance and the resources to do so.
Inaashiria kwamba ni matatizo yaliyokuwa akimwandama Mumo Matemu kabla ya kuchukua hatamu, ikizingatiwa kwamba alikuwa na kesi kotini ya madai ya ufisadi. Sasa afisa mkuu mtendaji aliyesalia anasema anazo nguvu za kuendesha shughuli za kuchunguza madai yote ya ufisadi nchini. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa waliojawa na ghadhabu waliteketeza kahawa ya thamani ya mamilioni ya fedha kama njia moja ya kuonyesha kukero kwao. Wakulima hao kutoka kiwanda cha Kagere huko Othaya walalamika kuhusu malipo duni ya zao hilo pamoja na usimamizi mbaya kutoka kwa mameneja wa kiwanda hicho. Maafisa wa polisi walilazimika kufika ili kutawanya umati uliokuwepo ambao hukutishwa na uwepo wao. Ililazimu maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani na ikawa ni hali ya miguuni ponye. Wakulima hao waliokuwa wameweka vizuizi katika barabara ya Othaya kuelekea Nyeri mjini walikuwa wamechoma magunia mengine ya kahawa hapo jana. Hii ni kutokana na pendekezo la wakulima hao la kutaka kuuzia kiwanda cha Thika Mills za kahawa yao badala ya kuipeleka katika kiwanda cha Sagana. Kwa sasa wakulima hao wameapa kuendelea kuchoma kahawa zao.
Ni lazima kahawa iuzwe na serikali ya Gavana Gachagua. Sijui ni kwa nini hapa Gachagua tu hapa Tetu watu wanajiuzia kahawa, hakuna vita, hakuna vita hapa Othaya. Kwa nini spirit inaleta shida?
Kahawa yetu haitarudishwa Othaya. Ikirudishwa Othaya hata sisi hatutakuwako. Na hiyo kahawa hata ikichomeka tuko sawa. Tumevumilia ya kutosha, na hata wakati huu twasema hivyo ati tumevumilia ya kutosha.
Watu wale enemy wetu ni MP, councillor na governor kwa hii kahawa. Leo asubuhi ilipelekwa ili ende kwa mila tupate pesa ya watoto wetu waende shule, lakini huyo governor na watu wake walikuwa nyuma ya hiyo kahawa. Ikifika Karatina ilichikwa.
Na watu wao wameshikwa waachiliwe, ndio tufungue barabara, sababu wasipoachiliwa hatufungui barabara.
Na mkitungalipo katika kaunti ya Nyeri ni kwamba mwezi ujao mamia maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali wataelekea hadi katika kijiji cha Gikondi katika kaunti ya Nyeri kwa maadhimisho ya mtawa mmoja wa Kikatoliki ambaye ni raia wa Italiano ambaye aliishi Kenya kwa takriban miaka 15 katika kipindi hicho. Sister Irene Stefani Nyatha ametambuliwa kama mmoja wa wale wanaostahili kutunukiwa hadhi ya utakatifu kulingana na desturi za kanisa la Kikatoliki. Maandalizi kabambe yangali yanaendelea kuhakikisha kwamba hafla hiyo ya siku tatu itakuwa ni ya kufana.
Jina Sister Irene Stefani Nyatha si geni kwa wenyeji wa eneo la Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Aliishi hapo kuanzia mwaka 1915 hadi alipofariki mwaka 1930. Mzaliwa wa nchi ya Italia, Sister Irene Stefani aliwasili Kenya kutekeleza majukumu yake ya kimishonari. Alitangamana na wenyeji wa kijiji cha Gikondi ambao kutokana na utu wake walimpa jina la majazi la Nyatha kutoka kwa jina la Kikuyu la Dhaa, kumaanisha huruma. Ni kutokana na matendo yake mema ambapo watu wasiopungua 300,000 wanatarajiwa kuzuru Nyeri kwa hafla ya kuadhimisha mojawapo ya hatua zinazopitiwa kabla ya kufika hatua ya mwisho ya utakatifu, kwa kimombo beatification.
During the First World War, she was also involved in helping the soldiers at who were injured.
Katika kijiji cha Gikondi alikoishi mtawa huyo kwa miaka 15, tunampata John Mbuthia Faye, mojawapo ya watu wachache sana waliomjua Sister Irene ambao bado wako hai. Ana umri wa miaka 95, lakini licha ya ukongwe anamkumbuka kama jana uhusiano wao.
Nguo yake gupia kubwa ilikuwa namna hii kubwa sana ile.
Nyakati hizo lugha ya Kilatini ilitumika kidini na Mbuthia anayo kumbukumbu ya mafunzo ya Kilatini kutoka mtawa huyo.
Ademu kwirate fikate iwe tutembea. Iso Saa hiyo ni kusema Mwathani ũtũiguĩre tha na Gĩkũyũ.
Aliishi katika nyumba hii iliyoko nyuma ya kanisa la Kikatoliki la Gikondi. Wiki jana walifukua mchanga na kupata msingi wa nyumba alimoishi pamoja na mfereji huu wa maji na mbao hizi mbili zilizoshikanishwa kwa msumari miaka 85 baadaye. Alifariki Agosti mwaka 1930 baada ya kuambukizwa ugonjwa na mmoja wa wagonjwa aliokuwa akiwatembelea na kuwatibu.
And that's how also she became infected with the plague and she died. So she was not afraid to go and serve him.
Na mtazamaji, hapa niliposimama ndipo Sister Irene Stefani Nyaatha alipopumzishwa alipofariki katika mwaka 1930. Mabaki yake yamehifadhiwa hapa katika kanisa la Mathari.
Her boots, what the Consolata missionary now refer as the boots of glory, were found intact.
Kamati ya andalizi ingali inafanya matayarisho ya hafla hiyo ya siku tatu inayotarajiwa kuhudhuriwa na wageni wengi mashuhuri kutoka Italia, Marekani, Mozambique, Ufilipino, Uhispania, Uingereza na kadhalika.
Everybody will be accommodated. The issue here remains how comfortable.
Mabaki ya Sister Nyaatha yatatolewa Mathari na kuhifadhiwa kwenye glasi isiyoweza kuharibika hata kwa kupigwa risasi, yani bulletproof, katikati ya makaburi ya marehemu Askofu Nicodemus Kirema na marehemu Askofu Caesar Maria Gatimu.
We don't desire to go back to our country.
Hii ni hafla aina ya kwanza kufanyika katika bara Africa. Zamani hafla za aina hii zilifanyiwa Vatican kule Roma kabla ya sheria kubadilishwa na marehemu Papa John Paul wa Pili.
The Church of Nyeri is actually entering the world map. Even Nyeri, Kenya, Africa.
Changamoto iliyoko sasa ni kwa serikali ya kaunti kuweka mikakati ifaayo kuhakikisha wageni wanapata usalama, makazi na kutimizwa kwa mahitaji yao yote. Carol Nderi katika kaunti ya Nyeri.
Naam, karibu tena. Ugatuzi unaonekana kuzaa matunda humu nchini. Hilo limedhihirika kutokana na miradi mbalimbali ambayo imefanywa katika kaunti mbalimbali za humu nchini. Mwanahabari kutoka kaunti ya Kisii, Eletha Ogoti, alipata fursa ya kuzungumza na maafisa wakuu wa kaunti hiyo pamoja na wananchi kuhusiana na mtazamo walionayo tangu kuanza kwa ugatuzi miaka miwili iliyopita.
Wananchi wa Kisii wanayo kila sababu ya kutabasamu kutokana na miradi ambayo serikali ya Kisii imefanikisha kufikia hivi sasa. Tofauti na hapo awali ambapo wenyeji walikuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini kwa sasa wanahisi kuwa tofauti kuu.
Alilete shule trainings, pia hiyo ni mazuri. At least kuna mazuri yenye amefanya kwa county.
Mradi wa kwanza ni sekta ya afya ambayo serikali ya Kisii iliupa kipaumbele. Hospitali ya Kisii iliinuliwa hadi kiwango cha kuwa hospitali kuu. Vifaa mbalimbali vya afya ambavyo havikuwepo vilizinduliwa. Vifaa hivyo ni kama vile mashine maalum inayokagua afya na siha ya mwanadamu kwa ujumla, mashine ya kusafisha figo, ambulensi za kubeba wagonjwa mahututi, ujenzi wa chumba cha kuhifadhi maiti, miongoni mwa huduma nyingine muhimu.
Kitambo kama hakukuwa na ambulance, unapata mgonjwa anatakikana Kisii town, mtu una struggle kutafuta gari, kama una pesa ya gari unasumbuka sana.
Kwa kuwa hospitali kuu ya Kisii inapata idadi kubwa ya wagonjwa kupita kiasi, serikali ya Kisii imepania kupanua hospitali ndogo ndogo kama njia ya kupunguza idadi ya wagonjwa ambao hupokelewa katika hospitali hiyo.
The last statistics actually indicated that there were only about 80,000 that had taken up NHIF. Out of a population, I'm telling you, about 1.4 million. And we decided that we needed, as part of social protection, to buy close to 40,000 of our people, those who are completely disadvantaged.
Zaidi ya wahudumu 500 wa afya wameajiriwa ambao watahakikisha kuwa kila mwananchi amepata huduma bora ya afya.
Nimesikia vizuri kwa sababu niliambiwa nimpeleke Eldoret, lakini nasikia vizuri walileta scanning hapa Kisii.
Mashine kama hii ambayo tumewahi kupata hapa kwa siku ya leo, kwa mara nyingine tulikuwa hatuwezi kuipata. Sababu gani? Ilikuwa ziko maeneo ya mbali kama Eldoret, Nairobi na labda na Kisumu. Sisi wananchi wa chini maskini hatungeweza kufikia mashine hii. Sababu nini? Transport wise.
Tukisalia kwa sekta ya afya ni kuwa hospitali ndogo kama vile Kenyenya, Nduru pamoja na Marani Zimefanyiwa ukarabati na hivi karibuni zitainuliwa hadi kiwango cha daraja la 5, hatua ambayo inanuia kufanikisha sekta ya afya Kisii. Mradi wa pili ni sekta ya barabara. Hapo awali wananchi walikuwa wakipata changamoto kusafirisha mazao yao hadi sokoni kutokana na barabara mbovu, lakini tangu kutengenezwa kwa barabara hali hiyo imeimarika.
Tukiangalia upande wa transportation, at least siku hizi mazao sio mbaya sana kuchukua kwa soko. Kwa hivyo tumeona kama tulikuwa tunalipa tu 100, lakini nowadays tunalipa 250.
Serikali ya Kisii pia ilizindua mradi wa taa ambapo mji wa Kisii na maeneo mengine yalipata mwanga wa taa. Wafanyabiashara wamepata faida kutokana na mradi huo. Sasa kina mama ambao wanauza bidhaa wanaweza kuendelea na biashara yao hadi nyakati za usiku bila ya kuwa na wasiwasi wa kuvamiwa na wezi.
40, 40, 40, 40. Wakati hatukukuwa na taa nilikuwa napata faida ya 400, lakini laundi napata hata 800. Kama sisi wamama tunakuanga waoga wakati wa giza, lakini saa hii vile tuliwekewa lights hatuogopi kabisa. Hata saa ingine tunauza mpaka karibu tunafika saa 6 ya usiku tukiwa kwa soko.
Miradi mingine ambayo serikali ya Kisii imefanikisha ni mradi wa elimu, mradi wa maji, mradi wa kujenga soko pamoja na miradi mingine.
Hatukukuwa na sedi saa ile wamama wanatandika kwa soko, hiyo ndiyo anasaidia wamama. Saa ile mvua imekuwa kama saa hii wamama walikuwa wanaenda kujikinga mahali, lakini saa hii wanakaa kwa hiyo masedi.
Maji ni bure, maji ni bure, na tulikuwa tunachota maji almost 3 kilometers.
Because of opening up of roads and infrastructure to basic markets, there is improvement in every household. So we are moving from one step to another, and I think I thank devolution for that.
Japo kuna ufanisi, serikali ya kaunti ya Kisii inakiri kuwa bado kuna changamoto ikiwemo tatizo la ukosefu wa mahali maalum pa kutupia taka, wananchi kususia mikutano ya umma, misongamano ya bodaboda pamoja na kutokuwepo kwa ushirikiano hasa kutoka kwa viongozi wa Kisii. Ni dhahiri shahiri kuwa ugatuzi unaonekana kuzaa matunda humu nchini. Lililobakia sasa ni ushirikiano mwema baina ya serikali ya kaunti na ya kitaifa ili kuboresha maisha mema kwa mwananchi. Elaitha Ogoti, KTN, Kisii.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Timu ya kinadada ya Kenya volleyball imefuzu kwa mashindano ya bara Africa baada ya kupata ushindi wao wa alama 3 mfululizo licha ya kuwa mabingwa hao wa bara Africa wamesalia na mechi moja dhidi ya Uganda hapo kesho. Kenya ni timu ya kipekee ambayo imeshinda mechi zake zote. Mashindano ya mpira magongo ya Vaisakhi yaliingia siku yake ya tatu hii leo katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi, huku timu ya Green Sharks ikiilaza timu ya Impala kwa mabao 5-1. Sharks ambao walipoteza mechi yao ya kwanza dhidi ya GRA ya Ghana walionyesha ari ya kuweza kuwataka kuwabwaga wapinzani wao baada ya kuchukua uongozi wa mechi hiyo. Sharks walizidi kutamba na wakatoa ushindi wa mechi hiyo kwa mabao 5-1. Nayo timu ya Kenya ya uogeleaji walemavu inanuia kuboresha matokeo yao mwaka huu watakaposhiriki katika mashindano ya dunia ya kuogelea ya walemavu yatakayoandaliwa jijini Seoul nchini Korea. Timu hiyo ambayo inafanya maandalizi yake katika uwanja wa Kasarani inapania kutoa ushindani mkali kwenye mashindano hayo.
Mwaka wa 2010 kwa mara ya kwanza Kenya ilishiriki katika fainali ya kuogelea kwa walemavu jijini Delhi, India. Mwaka uliofuata timu hiyo pia ilishiriki mashindano ya ubingwa wa Africa yaliyoandaliwa jijini Maputo. Licha ya kukosa kutamba kwenye mashindano hayo, Kenya pia ilishiriki katika fainali za mashindano ya jamii ya madola huku mwogeleaji mmoja akishiriki. Mwaka huu timu hiyo ina imani ya kuwa na matokeo bora kwenye ubingwa wa dunia.
Effort for our Kenyan swimmers to be able to reach at the peak, at the top, with other international countries which have been actually performing well in swimming.
We have to be positive. Yes, we have what it takes, but we also need to improve ourselves.
Huku mashindano ya kuwania taji la Africa yakitarajiwa kuandaliwa baadaye mwakani, Na Olimpiki pia ikiwa mwaka ujao, lengo kuu la waogeleaji hao ni kufuzu kwa mashindano hayo.
To participate in the Rio, Brazil Olympics and to win, and also All African Games, and in the forthcoming competitions like the Commonwealth, etc.
Kwangu ni courage tu peke yake na kujiamini, tutaweza kushinda.
Mashindano ya dunia ya kuogelea upande wa walemavu yatafanyika jijini Seoul, Korea kuanzia tarehe 10 mwezi ujao. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa hii leo. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran sana kwa muda wako. Kwa heri.